Mbili katika 2006 na sita pale mpaka na saba nilikuwa shule ya msingi ambapo nilikuwa nipo darasa la sita mpaka la tano. Na maana mimi elimu yangu nilikomea darasa la sita, sikumaliza. Na kilichofanya nikomee hapo ni huu mkoba ambao ndipo nashughulika nao mpaka sasa, ambao nipo nafanya kazi hii.
Mikoba ilikuwa haitaki kabisa wewe usome.
Yaani ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa nahitajika, sababu huwezi kugawanyika mara mbili. Sasa kuna muda natakuwa nimelala usiku naoteshwa, kuna mgonjwa labda amekuja hapa anaumwa na dawa hapa sina, kwa hiyo unakuta napata ndoto usingizini kwamba nikachimbe mti fulani. Sasa ule muda wa kwenda kuchimba ule mti natakuwa niende shule, na nilianza kama kwa masiara, kwa sababu nilikuwa namsindikiza babu anavyokuwa anaenda kuchimba ile miti na mimi nikawa naenda naye. Kumbe babu sikufahamu, labda aliona kitu kwangu, kwa sababu mara nyingi alikuwa ananipenda kama mjukuu wake. Sijui umenielewa vizuri. Kwa sasa kutumikia hiki kiti ikawa inanihitaji nitulie, nisifanye shughuli yote. Tofauti na sasa hivi kama nikafanya hapa, lakini baadaye nikawa na kabiashara hata kamgawa.